Lola etekeja na ukale mima katika majaribu kwa ajili ya Mrungu. Ilongozi. Salamu. Hadisi shirevo vene kitabu keki cha kijani shiduma vene kitabu cha Mrungu, yani Biblia. Nasho nashitielezea habari sha atu abau mavokera msaada wa Mrungu wakati wa matatizo. Lola picha yengi ukietekeja sauti yeno. Picha namba 1. Naamani namuwehera Elisha nyumbani kwake. Kitabu cha Eli cha Wafalme sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Elisha akeri ni nabii mbau na mwalimu katika endi ya Israeli. Motu womwe akaji nyumbani kwa Elisha. Akeri ni jemedari wa jeshi ra Siria. Na Siria ikeri ni adui wa Israeli. Naamani akeri ni motu hodari na mwene mvinya, lakini akeri ni mkoma. Akasa kwene endi ya Israeli kwa kuwa aguwa habari sha Elisha kwamba asamvonocha ukoma wake. Lakini Elisha takaduma isa kumkeja. Elisha akamtuma mtumishi wake akamweri Naamani aende akadunguri maseni Yordani ngambi saba, nake ukoma wake usavora. Naamani akareja akaamba, ningufikiria kwamba asaduma na kosa kunilola na kurieta jetwa ra mrungu wake ili kunivonyocha ukoma wakwa. Ogo Naamani akaduma kwa kireja akaji vyakwe. Picha ya Eli. Naamani venerosi. Kitabu cha Wafalme wa Eli sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 19. Mtumishi wa Naamani akaji akambembeleza atiye kireja, akamvoya akubali lagizo ra Elisha. Ogo Naamani akajirosini Yordani na kuzama ngambi saba. Lola katika vene picha Naamani nafwairwa ukoma wake uvora kabisa. Elisha taka asesa atu namwamini mrungu mbau, akammenya mrungu wake naweza kuketa gito chochote na kumenya kwamba atu mamtii mrungu ili maweze kucherwa matatizo. Picha ya 3. Elisha na jeshi la mrungu. Kitabu cha Eli cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 17. Mrungu akamwira Elisha wakati wowote Siria masasa kuishambulia Israeli. Elisha akamshauri mfalme wa Israeli na Siria tamakaweza kuwashinda. Mfalme wa Siria akaira askari yake, endani mkamlache Eliya vayo arevo ili nikamkwate. Mundu omwekeri Elisha na atumishi akaona Asiria na makosa kumkwata. Atumishi makaicha ngemi makaamba, Bwana mkuru tisaketacha. Elisha akaamba, mtie sesa aso tinao ni yengi kuliko asoma nao. Ndevo atumishi makaona mazungulukwa farasi na magari ya mogi nganda shonde. Ni jeshi la mrungu aritora koji kuarinda. Picha ya 4. Elisha na jeshi riti ya kona. Kitabu cha Wafalme wa Eli sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 23. Asiria makeri mavaguve kumwala Elisha. Elisha akamvoya mrungu Akaamba aale atu aso kwa upofu. Mara askari aso makakala ipofu tamakaona. Elisha akaatua akaamba, nituanini kaonye motu oso mumlacha. Eliya akalongoza atu aso ipofu mpaka Samaria, moshi maarufu wa Israeli. Vayo Elisha akamvoya Mrungu kenja akaamba, afumbule atu aya medo o mapate kona. Asiria makafumbuliwa medo, makaona mandeni ya moshi wa maadui oo. Mfalume wa Israeli akalacha kwaura, lakini Elisha akaamba, aveni atu aya ngande na masi mapate koji na atieni maende. Nyasushakwa, Mrungu wa Elisha ni mba umono kuliko maadui shetu. Takori haja ya kurevija kisasi kama tikimwamini Mrungu warewe. Picha ya idano. Kuzungulukwa kwa Samaria. Kitabu cha Eli cha Wafalme sura ya 6 mstari wa 24 mpaka sura ya 7 mstari wa Eli. Jeshi ra Siria rikasa kenja kwa lana na Israeli, makauzunguluka moshi wa Samaria kwa matuku mengi. Ikakala ana a Israeli ndeni ya moshi ora makakosa ngande. Lola katika picha mfalume naweha oru ya ukuta wa moshi. Atu akaeri makasa makamtua, makamvoya mfalme asaidie. Makeri manasara ikakala na makoya anao. Mfalume takamenya rakuketa. Mfalume akareja kwa sababu Mrungu takakombola na jeshi ra Siria. Akaamua kumura Elisha mtumishi wa Mrungu. Elisha akamtorera mfalume ujumbe oso. Ogondego Mrungu akwamba, saa kama eno royu usaona venelango shairi na shitewa. Picha namba 6. Akoma ana. Kitabu cha Eli cha Wafalme sura ya 7 mstari wa 3 mpaka wa 20. Wakati oso makarevo atu ana venelango la Samaria onde makeri mana ukoma makambijana kwa jindo tikale avana kogwa hinde kwene kambi ya jeshi la Siria. Mara jeshi la Siria makauwa sauti mbau kama jeshi rikwatua, makasesa, makagodoka, makatia itoshooshonde, makakira. Akoma makavika vene kambi ya Wasiria tamakavikela motu. Akoma makagua ngande na itoshengi malacha. Halafu makambi jana aso kwa waso, keyo maketa secho kizuri. Mondi ni mondu wa habari nzuri. Kwa jindo tite kwa shirikisha atu angi. Upesi makashoka Samaria na kumwira mfalme habari ijo. Mara na mavikila atu na makuta ngande vene lango la Masamaria kuduma kwene kambi ya Siria. Kama ogo Elisha amba, Mrungu akakombola ana Israeli na Sara na kumkombola mtumishi wake Elisha pia. Nyasushakwa, Mrungu amtoma Yesu kutikombola na egwa ra milele. Eno ni habari nzuri pia, lazima tiashirikishe atu engi. Picha namba 7. Yona na mgodoka Mrungu. Kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Baada ya Elisha kogwa, akadumira nabii wongi katika Israeli, jitwa rake etwa Yona. Mrungu akamwira Yona, enda kwene moshi mbau wa Ninawi ukaeri oru ya makosa yo. Ninguamenya atu amoshi oso ogo marevo na dhambi. Atu a Ninawi makeri ni madui na Israeli. Yona taka enda koji kwene moshi oso. Akagodokera vatu vangi. Akatweja meli ikeri neikoji endi ya mbali. Akareva nauli na meli kanzika koji, mara mvevo kali ikadumira kwene bahari. Ugoa ukadungura atu makeri mandeni ya meli. Makaamba natiale kura tione ni wavo asababisha ajali yeno. Makaala kura makamenya kwamba Yona nde asababisha aso. Picha ya 8. Yona na nguluma mbau. Kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka sura ya 2 mstari wa 10. Nahodha akamwira Yona, waketacha? Akaamba, ningumgodoka Mrungu. Nao makamwira, tikuketecha uwe ili bahari igire. Yona akajibu akaamba, mbichani baharini, kwani ningumenya makosa akwa ndio masababisha hatari eno oru yetu. Atu tamakalacha kumura Yona, lakini dhoruba ikazidi kukala mbau. Ogo makamwicha Yona baharini. Hata ogo Yona takagwa. Lola vene picha nguluma mbau na mmira Yona. Akakala ndanini mwa nguluma matuku 3. Ndevo baadaye ndevo nguluma akamtavika Yona vene endi ya uma. Picha ya 9. Yona vene endi ya Ninawi. Kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mrungu akaamba na Yona kenja akamwira, enda kwene moshi wa Ninawi ukaeri ujumbe na kulagiza. Yona akamkubali Mrungu akaji Ninawi. Akaira atu wa Ninawi ndeni ya matuku 40 moshi wa Ninawi usaangamizwa ni Mrungu. Mfalume na atu makamririra Mrungu masamehewe. Makatia sera shombei Mrungu akaghairi kuangamiza. Nyasu shakwa ije onde ni kama Yona na atu a Ninawi. Ije onde timlea Mrungu na kuketa mambo mapei na tistahili adhabu. Hata ogo Mrungu natenda amtuma Yesu kosa kutonya ije ili tiatie mambo asoma pei. Yesu akogwa kutikombola ije. Yesu akakala kaburini matuku 3 kama ogo Yona akala ndanini mwa nguluma matuku 3. Yesu akafufuka kuduma kwa afu. Ndevo naweza kudinya maisha ya milele kwa ara engi mamshokera na kumwamini na kutia dhambi na shetani na kutua sira yake. Picha ya 10. Esther na mfalme. Kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka sura ya 2 mstari wa 18. Esther akeri ni mweretu mdodo wa Kiyahudi kuduma katika endi ya Israeli. Ashari yake makeri makogwa. Ogo akalelelwa na babu yake jetwa rake aitwa Modekai. Esther na Modekai makakwatwa mateka vamwe na atu wa Israeli makatorwa vene endi ya Uajemi. Mfalme wa Uajemi akeri ni motu mwene mvinya mbau, akaseswa ni kila motu, akarejerwa ni malikia wake.
Akaamua kugua wongi. Akadinya lagizo la eretu azuri onde katika ufalme wake maretwe kwake. Katika aso onde akamdura Esther akale malikia wake movya. Lakini Esther takamwira mutu yoyote kwamba warewe ni Myahudi. Picha ya 11. Modekai nalea kusujudia. Kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka sura ya 4 mstari wa 17. Hamani akeri ni motu maarufu kwene endi ya Uajemi. Kila mondu namsujudira vayo apala. Modekai namwabudu Mrungu womwe tu wa kweli. Akalea kumsujudia Hamani. Hamani akareja. Akaazimu kurevija kisasi kwa Modekai. Mundu womwe akamwira mfalme, Ayahudi tamakwata sheria sha mfalme. Kwa ogo tieki sheria oso akinyuna aadhibiwe. Hamani akamova mfalme fedha. Ushauri wake ukakubaliwa. Hamani akaira atu wake onde kwamba mundu womwe Ayahudi onde masaurawa. Hamani akatengeneza moti mrasa wa kumtundikira Modekai. Modekai akamtuma Esther koji kwa mfalme kuvoya msamaha kwa ajili ya kabila lake ra Kiyahudi. Lakini Esther akaamba motu yoyote akeje kwa mfalme bila kukwata asaurawa. Akaira Ayahudi makavoye kwa ajili yake. Na akaamba nisaje kwa mfalme, kama nikogwa basi nikagwe. Picha ya 12. Sherehe ya Esther. Kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka sura ya 7 mstari wa 10. Mrungu akajibu maombi ya Ayahudi. Mfalme akamvokera Esther. Esther akamwalika mfalme kwenye karamu yake. Akamkaribisha na Hamani pia. Vene karamu mfalme akamoja Malikia Esther, ulacha jindo? Esther akajibu, hitaji rakwa inye nilacha niishi, kwani kabila rakwa vamwe na inye titewa ili tiurawe. Mfalme akaoja ni wavo oswalacha kuketa jambo reso. Ogo Esther akaamba, adui wetu na mtesi wetu ni oyu motu mpei Hamani. Mfalme akareja sana vayo akiuwa habari ishombei. Ndevo mfalme akaamuru Hamani atundikwe vene moti ora ura mrasa alacha kumtundikira Modekai na Ayahudi makavora. Nyasu shakwa. Esther akeri atayari kogwa kwa ajili ya kabila lake. Lakini Yesu natenda sana kwani akogwa ili kutikombola kuduma kwene egwa ra milele. Ilongozi sehemu ya Eli. Danieli na Nehemia makalazimika kukala kwene endi ya maadui yoo, lakini makamwabudu Mrungu woo womwe wa kweli na makakala atu maarufu. Lola picha yengi vene kitabu keki ukiwa sauti yeno. Picha namba 13. Danieli na nyasu shake. Picha eno naimonya Danieli na nyasu shake atatu. Makeri ni Ayahudi makatorwa vene endi ya Babeli ni maadui yoo. Falme wa Babeli akalacha mamtumikeri ogo makaifundisha lugha na mila sha Babeli. Danieli na nyasu shake Makareja kuya ngande sha mfalme shikeri shikinyume na mila sha Kiyahudi. Makamenya kwamba ni lazima kushikwata sheria sha Mrungu na kumheshimu warewe. Kwogo makaya mboa na kunywa masi. Mutu akeri akiatunza akasesa kwamba masaonda na kukala aruari, lakini Mrungu akaatunza makapata afya nzuri na hekima kuliko avesi ababeli. Picha ya 14. Danieli na mfalme wa Babeli. Kitabu cha Danieli sura ya 1 mstari wa kwanza mpaka wa 49. Mfalme wa Babeli akapata kiroto, akauja atu wake ahekima ili aelezwe maana ya kiroto chake, lakini takori akaweza kumwira. Akaamua kuwaura onde. Ndevo Danieli na angake makamvoya Mrungu akavungurira maana ya kiroto kira. Danieli akaji kwa mfalme akamwira, kuna Mrungu mbinguni na dinya siri shonde. Mrungu wa mbinguni akamwira mfalme habari shikidumira baadaye. Vene kiroto mfalme akaona falme shonde sha duniani. Kenja mfalme akaona ufalume mbau ukishinda falme shonde. Osoni ufalume wa Mrungu udumu milele. Danieli akaamba asoonde kwa mfalme. Mfalme akamkubali Danieli. Mene hekima masakombolewa na Danieli akaketwa akakala mbau katika endi ya Israeli. Picha ya 15. Sanamu ya dhahabu. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Mfalume wa Babeli akatengeneza sanamu mbau ya dhahabu, akaita atumishi yake onde kusa kuwaonya sanamu eso. Atumishi ya mfalme makaamuru atu makaira, vayo mkiu wa sauti ya mziki onde msasujudu na kuabudu sanamu eno ya dhahabu. Na yoyote ura akiti ya kunyiabudu sanamu eno asaichwa ndeni ya tanuri ramogi. Nyasushakwa. Danieli, Shedraki, Meshaki na Abednego makalea kunyiabudu sanamu, makamwabudu Mrungu wengwa. Baadhi ya atu makaji kumwira mfalme kwamba kuna baadhi ya Ayahudi mati ya kuheshimu tamamtumikira Mrungu wechu wala kunyiabudu sanamu ya dhahabu. Picha ya 16. Tanuru Ramogi. Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 30. Mfalume akatorerwa Shedraka, Meshaki na Abednego akaaira, kama mkiti ya kunyiabudu sanamu eno ya dhahabu msaichwa vene tanuri ya mogi. Ni mrungu wavo oso akiakombola imwi. Aso makajibu, mrungu oso timuamini ije ndewe akitikombola. Na hata kama akiti ya kutikombola tatiabudu sanamu yechu ya dhahabu. Kwa ogo Shedrak, Meshaki na Abednego makaichwa ndeni ya tanuri ya mogi. Maremwe mfalme akaicha ngemi akaamba, lola atu wana na maweha ndeni ya tanuri ramogi na oso wanyaa na kuonekana kama mwana wa mirungu. Wakati oso atu watatu makadinywa ndeni ya mogi makerita makavya. Mfalume akaamba, mrungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego na atora malaika wake na kuwakombola atumishi yake mrungu. Takori mrungu wongi aweza kuwakombola kama oyu.
Picha ya 17. Danieli na mvoya Mrungu. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Danieli akeri ana madaraka mabao kwenera endi. Atumishi angi makamonera weru. Tamakaweza kona makosa ake kwa sababu namheshimu mfalme. Ogo maadui a Danieli makaji kwa mfalme makaamba, mfalume na aeki amri ya kwamba motu yoyote akiabudu mrungu wongi au motu wongi, ila aabudiwe uwe tu. Oso akikosa asaichwa vene tundu ra simba. Mfalume akakubaliana nao, sheria emvya ikaekwa. Danieli akanyua sheria emvya ya mfalme ikiekwa, lakini warewe akaendelea kumwabudu mrungu wake wa kweli kila mundu. Maadui shake makamona navoya mrungu makaji kwa mfalme na kwamba Danieli takwenda kunyitii sheria yechu waika. Picha ya 18. Danieli ndeni ya tundu ra simba. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 14 mpaka wa 24. Mfalume takwenda Danieli aegwe vene tundu ra simba, lakini takaweza kubadilisha sheria yake. Ogo Danieli akaichwa vene tundu ra simba. Mapema keri chake chengi mfalme akagodokera vene tundu ra simba na akaita, Danieli, mrungu wechu naweza kukuvonocha na miromo ya simba? Danieli akaamba, mrungu wakwa atuma malaika wake akamkwata simba miromo yake atie ni dhuru. Mfalume akafwerwa mono. Danieli akadinywa vene tundu ra simba. Na kwa amri ya mfalme maadui shake makaichwa vene tundu ra simba. Maremwe makatagunwa ni simba. Nyasu shakwa titie sesa atu kwamba masatiketa gito kama na timuamini mrungu wetu ahai oso aabudiwa na Danieli na nyasu shake. Hata kama atu masatura, lakini tina matumaini, kwani Yesu akosa kuduma kwa mrungu na kuteva uima baada ya kogwa. Picha ya 19. Nehemia moja ya mfalme mbau. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka sura ya 2 mstari wa 7. Nehemia akeri ni Myahudi amwamini mrungu, akaishi vene endi ya Babeli baada ya Danieli. Yerusalemu moshi wedesho ukeri uguneka na Ayahudi makeri makiishi kwa shida. Nehemia akeri ni mtumishi wa mfalume mkoru. Mondu omwe akeri akimtorera chakonywa mfalme. Mfalume akamwira, mbona kidango chechu na chikonekana tacheri decha? Nehemia akamwelezea mfalme habari sha Yerusalemu na ndugu shake Akiyahudi. Mfalme akaamba, ndevo ula cha jindo. Nehemia kavola vola akamvoya mrungu akamwira mfalme, ndeva ruhusa nende kwene moshi wa akina papa ili nikauwake ovya. Mrungu akajibu kuvoya kwa Nehemia. Mfalme akamkubalia Nehemia. Picha ya 20. Nehemia na laula moshi wabomoka. Kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 20. Mfalme akamova ito shakwakira natu akumsaidia kwaka onde makaji Yerusalemu. Maadui awa Yahudi makauwa habari sha Nehemia makareja, kwani tamakaenda motu yoyote kuwasaidia Ayahudi.
Nehemia taka asesa atu aso. Nehemia akalacha kulaula moshi wa Yerusalemu. Akatweja oru shakuta sha moshi shauneka. Akaweha wakati wa kivundu takori motu amona na kumenya aketacha. Keri engi Nehemia akaita Ayahudi akaaira, soni tiake kuta sha moshi wa Yerusalemu na ogotatikala vene hatari kinja. Na akaira Mrungu avamwe na inye mtie kwasesa maadui shenyu. Kwa ogo Ayahudi makakubali kuketa pata vamwe na Nehemia. Picha ya 21. Kwaka ukuta. Kitabu cha Nehemia sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka sura ya 6 mstari wa 19. Lola katika picha eno Ayahudi makwanzika kuketa pata. Angi na mavyaira, angi na makwaka ukuta, na angi na makweka mivingo. Maadui ya Kiyahudi makasinywa mono, makalacha kwaura wakati makiketa pata. Ogo Nehemia akamvoya Mrungu kenja. Akamvoya Mrungu ili amonyera kuketa. Ndevo akaeka oru ya kuta kuarinda atu maketa pata. Kila womwe akagua silaha na kukala tayari kwa ita. Maadui makashindwa kumora Nehemia au Ayahudi. Eso kazi ikaendelea uzuri kwa matuku 50 ukakala ukenga kwakwa. Picha ya 22. Ezra na kwasomera sheria. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka sura ya 13 mstari wa 31. Wakati kuta kukenga kwakwa, Ayahudi onde makaikusanya vamwe msheni Yerusalemu. Ezra kuhani wa Mrungu akasomera sheria kuduma kwene kitabu kitakatifu cha Mrungu. Baadhi ya atu makawa kifudifudi kwa sababu mamenya makosera sheria sha Mrungu. Na eso ndiye sababu Mrungu akaruhusu maadui makaubananga moshi woo. Ayahudi makakubali kushitia dhambi shoo na kualoka kwenye sera ya Mrungu kenja. Nehemia akaira atu aso, mtie huzunika, decha ya Mrungu nde mvinya yenyu. Nyasu shakwa, je mna decha? Mrungu nateva decha na nde mvinya yetu. Vayo tikimenya Mrungu na kuakubali maneno ake, gozania ereni jinsi ya kummenya Mrungu wa Nehemia. Picha ya 23. Yesu msalabani. Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 17 mpaka wa 30 na kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8. Kuna sera emwe ya kummenya Mrungu. Mrungu akadinya mwana wake Yesu Kristo atonye sera eso. Yesu akaishi duniani miaka miengi kupala, akaketa mambo mengi mazuri, akuwasaidia atu, akatonya jinsi ya kumridhisha Mrungu, lakini tatikatua sera shake. Onde tiketa dhambi moja sha Mrungu. Adhabu ya dhambi ni kugwa kingoro milele. Mrungu akakombola Elisha na Danieli na engi onde kuduma katika kugwa, lakini takamkombola Yesu katika kugwa. Mrungu akaruhusu atu apei kumora Yesu, makamtundika kwa misumari msalabani. Yesu akakubali kugua adhabu ya dhambi shetu kwa sababu natenda. Kwa ogo Mrungu naweza kutisamehe dhambi shetu na kuji kwake. Nashikita ngoro shetu shikale hai na kuweza kummenya na kumwenda na kumtumikira warewe. Picha ya 24. Yesu natonya siri ya uima wa milele. Injili ya Matayo sura ya 7 mstari wa 13 na Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Nyasu shakwa maisha ni kama kuweha venesera mbau vara ilongoza kwene kogwa. Kila womwe amtia Mrungu onde tikwene sera ya shetani itilongoza koji kwene adhabu baada ya kogwa. Yesu akateseka na kogwa ili atikombole na adhabu eso, nake akafufuka akakala mima kenja. Ndevo atonya sera ya koji kwa Mrungu, lazima tinyituwe sera ya Yesu vinwao ni sera nyomu na ndeke. Wakati wongi natipata shida katika maisha haya kama ura Danieli na nyasu shake, lakini sera ya Yesu na itilongoza kwa Mrungu. Takori mateso koyo ni vatu vadecha na amani milele na Mrungu awavayo vayo. Yesu na kwamba inye warinye sera motu yoyote taweza kosa kwakwa ila kwa inye. Mvoye Yesu mondi akonye sera ya koji kwa Mrungu.